Wahamiaji haramu 62 ambao wanashikiliwa na polisi mkoani Iringa, na hii ni baada ya kukamatwa katika eneo la Sabasaba wilayani Mufindi wakiwa wanasafirishwa kuelekea Kyela, Mbeya, wakiwa kwenye lori aina ya Scania. Inaelezwa kuwa wamekamatwa mapema leo wakitumia mbinu mpya ya kufichwa katikati ya mzigo wa mabomba yaliyofungwa katika namna inayoacha wazi wahamiaji hao wasafirishwe wakiwa salama.
Akiongea na waandishi wa habari mapema hii leo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa SACP Alan Bukumbi amesema wahamiaji hao walikuwa wakisafirishwa kinyume na utaratibu kupitia gari aina ya Scania.
Tulimkamata dereva aitwaye Boniface Mwanjokoro miaka 42, huyu ni Mnyakyusa mkazi wa Kitunda, Dar es Salaam, ambaye anaendesha gari aina ya Scania lenye namba za usajili namba T 631 CNF ikiwa na tela lenye namba za usajili T 531 DGE ambayo ni mali ya mtu anajulikana kama Deodatus Chaki mkazi wa Dar es Salaam. Pia lilikuwa limebeba mabomba ya kupitisha maji machafu kutoka Dar es Salaam kwenda wilayani Kyela mkoani Mbeya, kwa mujibu wa taarifa ya dereva baada ya kuwa tumemhoji. Lakini baada ya kufanya upekuzi katika gari hili, baada ya kupata taarifa fiche kwenye gari hilo ilibainika kuwa katikati ya mzigo huo wa mabomba kuna sehemu yenye uwazi ambapo kulikuwa wamefichwa raia wa Kiethiopia wa kigeni 62 ambao walikuwa wanasafirishwa kuelekea Kyela mkoani Mbeya.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Iringa limewakabidhi wahamiaji hao 62 idara ya uhamiaji kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kuwafikisha mahakamani. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.